Sasa twende tu mdogo wangu.
Ilikuwa ni mida gani, usiku wa saa ngapi?
Sasa hapo mida inaenda kama saa 5.
Usiku.
Ehe. Na sana sasa twende ndio huko wanaishi, yani hao wenyewe hawa wanajifanya kama anawalalamikia. Wanakuja kujenga mbali, maeneo yapo kibao tu, wanakuja kujenga huko mapolini, si unajua hizi. Na mimi kana na mimi nachangia. Kweli bwana brother, kweli. Huko hata ukipata matatizo umeona huku ngumu sana hata kusaidia, yani hadi gari ifike, hata kama ni ambulance itachelewa, sina nini. Basi hivyo tulikuwa tunapiga story moja mbili tatu. Sasa tukaenda ile brother, tukafika sehemu moja ipo kimya sana. Unaona eneo la mikorosho na nini na nilio na miogo miogo kama hapa. Sasa akaniambia, mdogo wangu simama, umeona? Simama kama na mtu ambaye analalamika, simama mdogo wangu, simama ni simama na tatizo sio. Sasa kwa uelewa wangu na kauli za pale kijiweni, tulikuwa tushamezeshana kauli fulani kwamba anakwambia mtu akikwambia simama kwa eneo hilo hilo usisimame, inabidi umsogeze mbele kidogo, ambao unaona kuna usalama. Lakini sasa kote mimi naona ni vile vile, umeona. Ila nikawa nimesogea tu kama hatua chache, nikawa nimesimamisha pikipiki ipo nyuto. Basi akashuka, umeona pale shuka, akawa analalamika, alifanya anajinyosha mikono. Mikono imekaza sana. Misuli imekakamaa mdogo wangu, hiyo ni nini? Na tatizo la kukakamaa misuli. Unakuta muda mwingine misuli inakaza kama hapa sasa hivi nilipataga ajali, sasa kuna muda inakakamaa. Kwa hiyo hapa inahitaji nilaliwe au nipate kitu kizito ambacho nitaweza kukifanya nini? Kukilazia, umeona. Sasa nikamwambia brother, kitu kizito kama hapa tutakipata wapi? Umeona? Akaniambia sikiza, ngoja nikwambie. Hapa mimi naweka mikono hivi mbele chini, umeona? Huko anajifanya kama analalamika, unajua mtu analalamika serious kama ana maumivu makali. Na nani, yani yuko smart, lakini kapiga magoti chini kwa mbele, afu kalaza mikono hivi chini, umeona? Kwa hiyo kalaza ile mikono afu kasema sasa hapa nakuomba shuka kwenye pikipiki ikokote, afu unavyoikokota hayo matairi ya mbele yapite kwenye mikono yangu, yeye amelaza chini hivi. Kwa hiyo naomba yapite yakanyage, ikanyage, alafu na haya nyuma yakipita nayo yakanyage. Kwa hiyo sasa ila usikanyage huku umekaa, utaniumiza sana. Kwa hiyo shuka ili upitishe pikipiki. Sasa hapo huwezi amini brother, nikawa nishatokea kumwamini. Kweli hapa misuli ndio imemkakamaa kwa alivyolaza, na yeye mikono amelaza kabisa. Mbona unaniliu?
Na umeona mikono kweli imejaa misuli.
Mikono hapo sasa ameing'ang'ania, nililicha kuiona sigiza, nila ameng'ang'ania.
Mekaza.
Afu na pikipiki za boxer inawaka taa ikiwa oni. Ukishaizima hivi huwezi ukawasha kama pikipiki zingine hizi za Fekon. Umeona? Yaani taa yake mpaka iwe inawaka. Kwa hiyo hapo ilikuwa nyuto inaunguruma, afu na taa inawaka. Taa sijazima. Basi, kwa mimi nikashuka nikahamia upande wa pili. Upande wa kulia, yeye yuko upande wa kushoto, sasa ameweka mikono chini. Basi hapo sasa ndo nataka niisukume nikampitishie kwenye mikono. Kumbe ile ilikuwa ni plani. Wale walikuwa hayuko mmoja, walikuwa wengi. Wengine walikuwa kwa mbele wanakuja. Maana ina maana ilikuwa ni plani ya kutolewa nini? Ya kutolewa chombo. Na maana yule ameweka mikono pale kama egesha, wale wakija wani time na vitu vikali waniumize, wachukue chombo wafanye nini? Waondoke. Na kwa eneo lile lilikuwa kimya. Sasa yani kama Mwenyezi Mungu tu alikuwa ananiepusha na swala lile. Sasa nishashika pikipiki kwa mikono miwili hivi na ikokota niko chini ili nimpitishie, na karibia kwenye usawa wa mikono yake. Naangalia mbele hivi Hamadi, watu wanakuja mbio. Umeona, wanakuja kwa kukimbia. Yaani sio mmoja au wawili, wanakuja kwa kukimbia. Alafu unajua taa inamulika, kwa unakuta wanakimbia kama pembezoni pembezoni mwa majani majani, hawapiti katikati ya barabara. Yaani pale pale machale akanicheza, nikaona kabisa hii ni sehemu ya nini? Ya hatari. Baza sikufichi. Kilichotokea pale nilipata maamuzi ya ghafla. Unaona nilikuwa nimeshikilia ile pikipiki, niliirukia nikakaa. Nilivyokaa silikuwa nyuto inaunguruma, afu brother bado yani ajifanye kweli kaumia, kainamisha kabisa hadi na sura chini hivi, kaweka mikono, anajua kabisa ili chizi hapa litapita hapa litakandamiza mikono yangu na lenyewe kisago kitafuatia. Basi nakwambia nilivuta, nakwambia nilivyopiga ile gia namba 1, nilivyoiwasha, bado mikono ameiweka. Basi ile tairi lilipita pale kwenye ile mikono, afu ilikuwa na upara na uchebe.
Mikono yake.
Unaona hiki kichwa hiki, si kuna ngao ile ya pikipiki hivi. Nakwambia ilipiga, nilikuwa nasikia kishindo ile ngaa.
Mm.
Sasa ukipiga chuma hivi kinavyolia ngaa, ehe.
Kipara kile.
Basi ndio nilipiga kichwani bwana. Ikapiga ngaa, kwambia nilipofika kama mbele hivi kama kutoka hapa na hapo.
Mm.
Sikupata akili ya kunyosha. Niliingia kwenye machaka na pikipiki.
Mm.
Nakwambia pikipiki inaenda inakata machaka. Kaka, sababu uzuri wa pale kwa so mavisiki visiki, kulikuwa na majani majani, majani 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 na mashamba mashamba ya watu ya miogo.
Mm.
Nakwambia nilichana chana kule mbele mbele, nakwambia sielewi nilikotokezea, nimenyoosha nimenyoosha babu naenda. Kilichokuwa kinanisaidia mafuta yalikuwemo kwenye pikipiki.
Nao walikuwa wanakufuata nyuma.
Na hasa wale sikuwa wanakuja hivi.
Mm.
Ina maana mimi nilivyoingia tena kulia, sikuwa tena na habari na wale wanaokuja mbele. Ila wale walikuwa wanakuja speed, walikuwa hata hawajafika, wani wanakaribia eneo la tukio. Ina maana ilikuwa zibaki sekunde chache tu ningetaimiwa.
Mm.
Wangenitime. Ina maana yule nilivyompitisha pale, alipiga tu kelele mama. Umeona, nilimpiga tu nge, akalia mama. Afu sikuanguka, umeona. Niumba tu nilivyoyumba kidogo, nika na mimi akili kaja tu, hao nisiwanyoshee, nisiwapelekee pikipiki kule. Labda wana mafimbo au mapanga watanirushia.
Mm.
Nikaingia kulia. Kwa hapo pikipiki inatembea kaka, inatembea namba moja kama mbili.
Mm.
Nimeivutia, namba nishapagawa. Nimeenda nimekata mbuga, nimekata mbuga, nimekata mbuga, nikaja nikapata barabara nyekundu zimechongwa chongwa hivi, zile za kujaza vifusi. Nikanyoosha, sijui naomba tu Mungu anisaidie nitakapotokezea. Nikaenda kutokezea Majoe.
Mm.
Sehemu moja inaitwa Majoe, nakuja kushangaa hapa niko wapi, sijui hata niko wapi. Nikanyoosha barabara, nikaja kushangaa niko Pugu. Umeona?
Mm.
Nikaja kutokea sasa ndo naiona lami. Kuangalia hivi Pugu sekondari. Nimekuja kutokea. Basi nimeona ni kwa njia ya Majoe. Basi nikanyosha nikaenda hadi pale kijiweni. Kufika pale kijiweni nikakuta bodaboda moja tu. Umeona, kwa usiku ule.
Mm.
Nikanyosha na ile pikipiki nikaenda nikalala. Nilivyolala asubuhi nilivyoamka saa 12 nikaenda pale kijiweni. Kwa nilivyoenda pale kijiweni sasa nikawaelezea wale wenzangu kwamba da bwana, kuna mtu alikuja jana akanichukua hapa hivi na hivi na hivi akanipeleka sehemu fulani hivi na hivi. Da, nikataka kuchukuliwa pikipiki lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alinisaidia imepona. Umeona? Da, basi wakanipa pole, wakanipa pole pale. Ijapita hata siku mbili yale maneno yakawa ameshafika kwa nani? Kwa bi mkubwa.
Kwamba bwana wewe umenusurika.
Bana, mwanao alinusurika, alitaka kuuawa, alitaka kupora pikipiki na nini. Kwa hiyo akawa amemtia sana sasa uchungu sana mama, umeona. Mwana sasa paka mwanangu anapitia hatua kama hizi hapa na nini. Aliongea sana kwa uchungu sana siku hiyo, nakumbuka alinisema sana. Nilivyorudi aliniita, alinisema sana, aliongea sana. Mpaka ikafika muda hata nikawa najiuliza sasa hapa niache pikipiki, nifanye issue gani? Shule yenyewe na muda mrefu sijaenda, maana sijui hata kinachoendelea.
Mm.
Yaani habari za shule naona kama zishanishinda. Sasa navyoacha hii nafanya issue gani? Basi nikafikiria fikiria, lakini nikasema ni mzazi ana haki ya kuongea, kweli kukosea nimekosea. Basi sikukoma.
Mm.
Sio tena utafutaji wa riziki ulivyo na changamoto. Sikukoma wala kwamba kuna nili ile tukio kwamba alikunifanya kwamba niachane na hiyo kazi. Lakini nilikuwa nimekaa sana na tahadhari sana pale kijiweni.
Mm.
Yaani muda mwingi nilikuwa nimekaa kiwasiwasi wasiwasi. Kwanza nilivyomgonga yule jamaa, nilikuwa najifikiria kaumia vipi au umeona nimemzuru vipi kichwani. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri hata muda mwingine labda naweza nikafuatwa kijiweni. Maana nilikuwa nafikiria mambo mengi tu, umeona, hata kama ningefuata kijiweni lakini wale silikuwa wezi.
Mm.
Umeona, hao watakuja kunikodi tena kwa njia nyingine, wataenda wataniumiza. Muda mwingine na mimi nilikuwa na wasiwasi hadi wa kuacha kweli ile kazi.
Na kutokana na umri wako pia ulikuwa mdogo.
Na umri nao ulikuwa mdogo.
Mm.
Basi lakini basi kaendelea na maisha hivyo. Na mama kidogo akawa nafuu nafuu, hali na anaanza kupata nafuu, anachechemea chechemea, hata anajikokota, anakuwa anatoka toka hata ndani. Basi tukio lile alikuchukua muda baada ya kutokea. Imeendaenda imefika kama miezi mitatu hivi. Maana siku moja nimeshapeleka abiria sehemu, nikasimamishwa njiani na blaza tu. Mapema tu, ilikuwa kama mida ya saa 4 asubuhi. Umeona? Da, akaniambia boda boda, nikasimama, kaenda pale akaniambia da. Akaniambia mdogo wangu nimechelewa sana. Na nimechelewa sana, mimi ni askari. Sawa, usiwe na wasiwasi. Mimi ni askari hapa yenyewe hujakamilika, umeona, ananiambia hapo hujakamilika, elementi huna nini. Kwa hapa nikitaka kukamata na kukamata. Umeona, mimi ni askari. Kwa hiyo hapa na haraka. Nataka twende maeneo ya kule karibia na Stakishari kule. Sasa alipokuwa anaongea maeneo ya Stakishari, Na mimi nikawa naingia kweli wasiwasi, sema huyu askari kule sana nipeleka kituoni, umeona. Lakini akaniambia usiwe na wasiwasi, mimi naweza tukaenda hadi pale kituoni na nikafanya mambo yangu na nikatoka na hamna mtu yote wa kukuuliza. Kwa hiyo niwe kuwa na amani, umeona. Wewe jiamini, si hivi na hivi na hivi. Yaani akawa amenipa hapo maneno mambo kibao. Kwa hiyo hapa na haraka kuna mzigo wangu upo sehemu, nataka kwanza hapa twende hadi sehemu moja kituoni. Tukishaenda pale kituoni kuna kitu nachukua, tukitoka tunaenda kuna mzigo naenda na nachukua sehemu, alafu naniwaisha Ubungo. Sawa? Nikamwambia kweli. Yule brother tukaenda naye ili kuniimanisha vizuri, akaniambia sasa sikiliza hapa, vipi nikuendeshe? Nikamwambia hamna, wewe kaa tu nitakuendesha. Umeona fresh, haya basi usiwe na wasiwasi njia nzima, ananiambia, ananisisitizia usiwe na wasiwasi, hamna askari yoyote anaweza kukamata. Umeona wewe kwaje?
Na ukimwangalia muonekano wake kweli unaweza ukafikiri ni askari, maana maaskari huwaga wana mionekano wao, jinsi wanavyonyoa na ndevu na nini.
Ya jamii wana mionekano ehe. Hata yeye hakuwa labda ameipo rafu au nini, safi, kachomekea na shati yake nyeupe, ana suruali nyeusi, amenyoa, yani askari ana ndevu, ana nywele kubwa, ana nini, safi kabisa.
Amenyoa plain kabisa. Poti.
Poti kamwamini.
Kwa jina lingine huwa wanaitwaga nani? Maana maaskari wana majina mengi, poti, wazee, nani?
Kwa vijana wenzetu hawa mtaani mtaani wana majina mengi sana wamewapa, wengine mara wanaita manyungu.
Unayoyafahamu wewe utupe majina hayo.
Mimi nimeelewa vizuri bwana, mimi nawaita askari.
Polisi, askari, hiyo nyingine wazee, poti, hiyo nyingine manyungu.
Polisi, askari, wazee, manyungu, unasikia manyungu hao wanaingia wenyewe, gari zao wanaziita tenga.
Tenga.
Maana tenga anakwambia tenga si alijai bwana, tenga nyenye sijui unavyozichomeka chomeka kwa kwambia tenga tenga, maana yake alijai. Ile gari alijai kweli.
Hao ndugu zetu wa usalama huwa wanachukiwa sana na vijana wa mtaani.
Wanachukua sana vijana kwa sababu vijana wanakuwa wanafanya mambo kidogo ambayo yanakuwa tofauti, hawaendi sawa na jamii. Unakuta jamii inawapenda kwa mionekano yao walivyo kama vijana, lakini kwa matendo yao ndo wanachukiwa.
Wana ya, lakini baadhi ya vijana ambao hawajielewi pia.
Lakini unakuta vijana anapendwa vizuri tu, ni kijana ukiwa na nguvu zake na nini, na jamii inampenda.
Lakini kuna baadhi pia ya hao manyungu pia nao huwa hawafanyi fair. Au wale wanakuwaga ni nani wale? Migambo.
Ah, yani kama vile wanavyowaingilia hivi labda wananiliu wanakuja kuwakamata.
Wanawakamata alafu wanawadai hela, yani wanawakamata ili mradi, kwa sababu hakuna mtu anapapenda jela.
Ndio.
Kwa ili kabla hujafikishwa kituoni, kama una hela kidogo ndo unatoa unaachiwa. Sasa inakupa kidogo si nzuri. Ndio maana hawapendani makundi haya mawili.
Ujue kama utoaji wa rushwa unaweza kukuta vijana wengine, umeona?
Hayawezi akakaa sawa.
Kijana mwingine unakuta yote au dereva yote unakuta wengi wanatamani pale pale akikamatwa atoe rushwa, mambo yaishe pale pale, hataki mambo mengine yaendane. Nafika fulani, kuna muda unakuta dereva anamconvince askari achukue nini, achukue rushwa ili mambo yaishe, umeona. Lakini japo kuna wengine wanakuta wanasema "Ah, twende tu tufike tu huko kwenye sheria." Lakini sasa kufika kwenye sheria wachache sana, wengi wanakuwa wanatamani nini iwe hivi, yani tuyamalize. Sasa ah, tupendi mlolongo.
Hawapendi mlolongo. Sio kwamba wao wenyewe huwa ndo wanawaambia bwana toa kiasi fulani ili nikuachie.
Wapo,
Wewe umefanya hiyo kazi ndio maana nakuuliza.
umeona, wapo, unaweza kukuta wengine wapo, unakuta mtu anakuambia bwana, kwa tukio lako kama hili hapa nikikufikisha huko, nikikufikisha huko hautoki, alafu utatumia gharama nyingi sana, ila kama na kiasi fulani nikusaidie.
Utoki.
Sasa wewe ndo unaanza kujishusha kama mnafanya biashara sasa, si unajua bana, kaka mimi kiasi hiki bana mimi sina, naomba tufanye hivi ili tumalizane, umeona?
Na makubaliano kama unauziwa begi au viatu.
Yaani hivyo, lakini japo sometimes nao unakuwa hawatendi haki. Yaani kifupi sometimes hawatendi haki. Kwa sababu unakuta muda mwingine kweli unaona matatizo, alafu unakuta labda na hela ile ile labda utakiwa ukizi mahitaji yako, alafu unakuja unakushangaa umeingia tena kwenye mikono yao, unakuta siku hiyo tena mambo yote yanavurugika. Unakuta labda siku hiyo hata unatafuta hela labda ukamtibia hata mgonjwa, ushangaa umekutana na yeye kaichukua mgonjwa kule sasa.
Lakini kila mtu sasa hapa anatakiwa afanye majukumu yake kwa kisheria ambavyo inataka. Yeye akukamata kisheria ukiwa na makosa hivi na hivi na hivi, lakini pia na wewe ufanye kazi yako kwa mujibu wa sheria, uwe tayari una leseni, uko proper, yani kwa maana una helmet, una viatu, una suruali vizuri na kila kitu, na hizo nini ile Makablasha mengine, madocument yale mengine yote unayo.
Mm. Mm. Ujue issue kubwa hapa ambako unakuja unaona uendi nao sawa ni wapi?
Hapo vitu vitaenda sawa.
Unaweza ukakuta sawa una makosa, lakini unahitaji labda vitu vyako viende kwa wakati. Sio unakuta na wewe mwenyewe na mambo yako. Aidha sawa ameshakukamata amekupeleka eneo husika. Basi ulikuwa unapenda au unahitaji ufanyiwe mambo yako kwa wakati. Kama ni makosa ulipie, unalipia kwa wakati, upewe chombo chako kwa wakati. Lakini ndio unakuta unafika kule mambo yanakuwa mengi. Leo unaambiwa lipia kiasi, ulipia kosa hili na hili na hili. Tena siku ambayo unajua unaenda unachukua labda chombo chako, unaenda unasikia chombo hiki tumekiona kishafanya hiki na hiki na hiki na hiki, na unakutana na vitu ni different. Umeona?
Sasa ni mambo ya sheria, nao wanafanya vitu vyao kwa wakati.
Sababu unakuta wewe mwenyewe mambo ya ujambazi huyajui. Unakuja unaambiwa chombo chako kishavamia sheli, kimeshavamia benki, kishavamia si wapi. Sasa hata mwenyewe unaanza kuamaki. Mimi sasa benki nimevamia na silaha, mimi nimevamia sheli, nimevamia sheli ipi? Umeona? Kwa unakuta
Uende ikawa chombo chako kilitumika bila ya kujua.
hapo namna unakuta tu mimadi sasa mlolongo mlolongo, chombo kinakaa sasa mpaka mwisho wa muda mwingine una mtu unakipotezea tena kinakaa, kuna unakuta mavyombo kibao watu wameyatelekeza kwa sababu ya usumbufu. Nakuta wengine wanataka wafanye mambo yao, lakini kila siku wanaamkia kule wanaamkia kule, hamna unachoingiza. Unaona kuna unapoteza.
Sawa, tukisema tuzungumze mambo ya sheria ya polisi na raia hatutamaliza hapa.
Na
Tuendelee pale ambapo sasa jamaa amekuambia yeye ni askari.
basi jamaa ndo akawa ameniimanisha kama askari. Umeona, na mimi njia nzima sio na wasiwasi, na ukisimamishwa na mtu simama.
Na njia nzima akawa anakuambia usiwe na wasiwasi.
Simama, nitakusaidia mimi, nitananilu mimi.
Yaani ukisimamishwa na askari yoyote yeye atasolve.
We simama, anawafahamu. Yaani ananiambia anawafahamu kwa yani mimi nisio na in short mimi nisio na wasiwasi ni wenzake.
Ni wenzake.
Yaani nisio na niwe na nilio niwe najiamini tu.
Hutakiwi kuwa na hofu yoyote. Sawa sawa.
Basi nipo na serikali ba.
Uko na serikali pale.
Basi jamaa kweli tukaenda naye mpaka maeneo ya kituo, japo nikisema kituo cha banana kikubwa cha askari nadhani nitakuwa nimeshaeleweka, kinafahamika. Tukaenda maeneo yale hadi maeneo ya kituoni kabisa. Tumefika maeneo ya kituoni, pale pale kuna maduka pembeni, akaniambia nisubiri hapa stationary. Haya, nikapaki pikipiki pale nikamsubiria. Kweli kazuga kabisa hadi kama ameingia kituoni. Katulia tulia kule kama dakika mbili tatu. Kweli bwana, nikikwambia mlolongo hawezi bwana, ni mkubwa. Mwizi anaweza akakupeleka yani hadi hata mimi naisha akakuingiza hadi sehemu ambayo hata huidhanii ya heshima zake, alafu akaja akakuacha kwenye mataa. Basi akaingia sehemu kama ile, na mimi kaona kweli mwana usalama huyu askari kweli. Maana na mimi kaa najiamini kabisa, yani hadi ikabidi sasa niagize hadi soda kwanza ninywe pale. Maana leo niko na askari safi hapa yenyewe, najua sasa nitapata kabisa na hela nzuri tu nikitoka nikienda hadi na Ubungo safi kabisa. Na hivyo ameingia hadi kituoni.
Yaani uko sawa, uko poa tu.
Hadi ameingia hadi kituoni. Nikawa na imani. Basi amekaa kama nusu saa. Akaja akatoka. Mdogo wangu, mdogo wangu, vipi? Hebu nishikie kwanza hii kablasha, si kama bahasha. Nishikie kablasha hili dakika moja, kaingia tena na mle stationary kazuga zuga humo ndani mwenyewe. Yaani nilikuwa najua yule anazuga zuga tu. Lakini kwa kipindi kile nilikuwa namwamini, najua sana mambo yake ya muhimu. Katoka dakika mbili, nipe bahasha yangu nishikie. Sasa vipi? Hebu ngoja tuondoke, umeona sasa. Nataka niendeshe pale, akaniambia ngoja kaa tu hapa niendeshe. Maana mwenyewe mbio pale anaendesha na pikipiki zangu. Aliposema hata na pikipiki zake, sasa pale nikapata imani, nikasema hapa nitachukua hadi na namba ya simu, siku hii ikisumbua sumbua hii ipo, ikichoka huku huku na bosi nimepata.
Awe bosi wako.
Yaani nikawa na imani, ikabidi hadi nimpe aendeshe. Basi akaendesha, tukatoka sasa maeneo sasa ya pale kituoni, tukaingia ingia huko maeneo ambayo hata raia wanaishi. Tukaja huko maeneo kama tunapanda njia panda Segerea huku, majumba sita, tukawa tumekunja sasa huko kwenye nyumba za raia. Sasa akanipeleka kwenye nyumba moja ambayo ina fence. Sawa, ina fence afu nje na geti kubwa jeusi la kuingizia magari, afu kuna geti dogo ambayo wanaingilia watu. Sio mageti yanavyokuwa, kuna la watu alafu na la gari, unakuta na kubwa na kadogo na mkubwa.
Mlango mdogo na mlango mkubwa.
Basi akafika pale, akausukuma ule mlango mdogo, akashuka akaipiga stand, akasukuma mlango mdogo. Akaniambia, mdogo wangu nisikilize, tulia hapa, ngoja niende nikafunge nini? Nikafunge mzigo.
Mpira upo? Kaambia mpira upo tena. Nikaanza kumtolea, nilikuwa naubanaga kwenye lile bampa ambalo naekapo beti kwenye pikipiki, nikatoa bampa lile, nikatoa mpira, nikampa, nikafunga, nikachukua ile mpira pale niliyompa, nikaufunga kwenye keli ya huku nyuma. Basi kamwambia mpira hapo upo safi brother, mzigo wote unafunga. Kaniambia basi ngoja niingie ndani humo nifunge mzigo nitoke. Na mimi nimeona sasa anaweza kuendesha na nini kote kaniendesha yeye. Afu akashaniimanisha pale kama ni kwake.
Kwa umekaa nje ya geti sasa.
Kwa hapo pale nimekaa nje ya geti, najua hapo kwake atafunga mzigo ana haraka. Kwa hiyo maana unajua sasa kule nje hamna ninachoenda kufanya. Umeona sina kiu, nishakunywa soda yangu pale sakishari.
Uko na askari pale, maisha safi.
Nipo na askari, maisha safi hapo naona.
Ruti ndefu.
Basi akaingia ndani. Ndugu yangu alivyoingia nikawa nimekaa nje ya geti. Nilikaa nje ya geti, nilikaa nje ya geti. Nilikuwa nimekaa sehemu chini nimechezea mawe hadi naona mawe yenyewe. Nimetoka hapo, nimeshazunguka zunguka hadi nimeenda nimeambambana ukuta na uangalia angalia, narudi labda katoka bado. Naona tairi ile ile iliyoingia ndio hilo hilo. Nimekaa brother, nilikaa ikafika mida kama sasa nusu saa hivi. Sasa akili ikaanza kunituma ingia ndani. Na geti sasa amesharudishia, ingia ndani. Sasa ile kusukuma geti kaona gumu. Kumbe lile geti bwana sio kwamba labda alikuwa amelifunga kumeo kwa ndani, alikuwa amelisukuma ni amelipush, lakini sasa limeshikilia limekaza. Kwa hiyo nilipolipush hivi nikawa naona kama gumu, nikaijipa imani tu moja kwa moja, limefungwa. Lakini muda mwingine najipa imani bwana, yule mtu mkubwa bwana, askari yule ameingia humo ndani, labda bado anaweka makablasha yake sawa sawa, maana anasafiri huyu. Kwani na wasiwasi gani? Hela si atanipa. Muda mwingine tena naliacha lile geti naendelea kukaa pale chini. Nimekaa kaa nakwambia hapo, yani ndugu sina moja wala mbili, muda unaenda.
Muda unaenda.
Ikafika muda nikakata tamaa sasa, nikaona hapa muda ushaenda sana.
Huo mzigo gani unafungwa huo?
Muda mzigo gani hata kama nikupanga panga kabla ya dakika 40 hata sitoke nje, hata akaniambia mdogo wangu nisubiria au ingia ndani. Nikaona hamna. Hapa kuna namna yoyote. Yaani nikaa nimeshaingia maki. Nikaa najipata matumaini. Geti si hili, sasa atapita hapa hapa. Na pikipiki ataibeba ivushe kwenye ukuta, kwenye fence kama hii hawezi. Basi soja nishapata kama ghadhabu fulani kusukuma sasa ile geti tena kwa mara nyingine. Nashangaa limejiachia. Kumbe ilikuwa halijafungwa hata kwa ndani. Kuingia ndani nikakuta vyumba vya kupanga kama shule. Picha kwanza lilivyoanza. Kuna nyumba katikati, lakini huku pembeni huku, yani yule jamaa amepiga fence hivi, na maana ile sio nyumba kwamba mtu anaishi. Mule ameweka wapangaji tupu. Ina maana kile kuna nyumba ya katikati ambayo nyumba nzima mtu kapanga, afu pembeni humu kuna vyumba vya wapangaji kama mabanda hivi, sijui hivi milango ya nje ya nje, afu na huku imezunguka hivi. Maana ni watu wengi tu wanaishi pale, kila mtu na time zake. Sasa hivi ingia pale sasa nikatahamaki. Mbona kuna watu wengi humu, alafu blaza atakuwa yuko wapi? Na maana kumbe sio kwamba hapa ni kwa mtu mmoja au kwake. Basi nikasema ngoja nitembee tembee kwanza niangalie nini? Niangalie pikipiki yangu. Yaani hapa akili yote iko kwenye pikipiki yangu. Sasa kila ninapotembea hivi nafuatilia ule mchirizi. Fuatilia ule mchirizi, kumbe ule mchirizi nyuma kule kuna geti dogo ambalo limezibwa na ile nyumba kubwa ambayo iko katikati. Kwa hiyo mimi nimezunguka na ule mchirizi nikaja nikaona kabisa ni ule mchirizi alinyoosha nao, yaani ile nyumba alikuwa anaifahamu. Kwa hiyo alivyoingia kwenye ile geti dogo, alivyonyoosha na ile pikipiki moja kwa moja, alienda tu yani akafungua tu ile geti dogo, akapita kule akatokea mlango wa nyuma akaondoka akaniacha hapo hapo.
Wewe ukawa umekaa tu mbele.
Basi sasa nimefika pale ndani, kwanza nikaangalia ule mchirizi hadi nikaona umetoka kwenye geti dogo lile la kule nyuma. Kufungua geti dogo na angalia sioni mtu. Nikauliza kwenye vile vyumba sasa vya wapangaji wale, nikakuta kuna dada wengine nje wamekaa watatu. Kaambia dada samahani, kuna kaka ameingia huko na pikipiki anakaa chumba gani? Akasema mkaka ameingia na pikipiki, mkaka. Sasa nimeona tu mkaka mmoja tukapita na pikipiki hivi, kakatisha hivi moja kwa moja akanyoosha. Maana kaambia kwa wewe umfahamu? Maana sasa tumfahamu. Unajua humu kakangu anaingia watu wengi, wengine humu mabodaboda, kila mtu ana time zake, wengine humu wana watu wao na nini. Kwa hiyo huwezi kumjaji mtu kwa sababu hii ni nyumba ya kupanga, labda wewe ni nani nani, ingekuwa basi wewe ni wenye nyumba kweli. Sasa sikufichi, yani wale dada walikuwa wanaongea, lakini hapo Wanaongea, lakini nguvu zimeshaniishia, natamani kama pale nizimie hivi wanisaidie wanipeleke hospitali wao wenyewe. Umeona, lakini naona haisaidii kitu. Na yaani kila kitu nilikuwa nimeshakifikiria pale, sijui hata nifanye nini. Na nilikaa brother, nilikaa. Yaani hamu tena ya kuondoka kwenye ile nyumba ilikuwa haipo. Yaani bado nilikuwa na matumaini labda hata au alisahau tena kitu kule kituoni, labda ndo kaenda kukifuata atarudi. Nilikaa brother, sikufichi. Unajua mtu ulikuwa unasikia njaa unasema labda nitaenda hapa, akishakuja nitaenda sehemu muda si nitakula. Njaa ilikata.
Ghafla
Nilikaa mpaka saa 12 jioni.
unakaa pale unamsubiri atarudi, Bado ulikuwa na imani kwamba atarudi askari huyo?
Nakwambia nilikuwa naenda nje narudi ndani. Atarudi. Askari akaniacha kwenye mataa, maana askari jina. Nakwambia nilikaa, nilikuwa naenda nje narudi natembea hadi pale lelini pale, hata nje nyumba nisije nikaisahau, nafika hadi lelini pale narudi hadi kwenye ile nyumba. Nakwambia hadi yaani ifika muda nikawa namkumbuka sasa, namvuta hadi sura hadi naona kabisa huyu hapa.
Hujatamani kwenda kumuulizia mle kituoni alipoingia na kutoka?
Bado sikuwa na wazo hilo la kwenda kumuulizia pale kituoni. Yaani hapa pale bado nilikuwa na hamaki, yani ila nishatembea tembea sana hadi mazingira hapo ya kituo nishatembea. Lakini pale kituoni unaenda kumuuliza nani? Utaenda kumuuliza nani?
Alikuwa jina kwa jina nani? Vipi?
Kwa jina yenyewe utamuita nani? Nani alikuja hapa? Pikipiki, pikipiki, watu wamekuja watu wengi, sio kituoni.